Kama kawa kama alikuwa Osman. Unaona bwana. Sasa hapa kuna kitu kinaendelea. Huyu mama anajua kabisa Ulgani ana wivu, hataki mwanao muoe Fatuma na hataki kikao maridhiano yale ya kuridhiana na Osman. Kwa hiyo yeye atakuwa na kazi tena wakishakuwepo maridhiano. Kwa hiyo sasa mama anakasirika kuona kwa nini na wakina Orani na wakina nani akina Joktai. Unaona, anampa onyo kwamba bwana, nije nione mtu anaingilia ili swala katikati. Nishakwambia hivi, haya mambo niachie mimi, mimi nitayaweka sawa. Kwa nini na huku huyu mtoto huyu washampiga tena mtoto wa huyu mama. Kwa hiyo akija kujua ukweli kwamba mimi niliyopigwa kumbe kuwa Holgan, aliyenipiga ni bwana Holani, itakuwa balaa nyingine tena. Kwa hiyo hapa ndo discuss hili swala tunalimalizaje kwanza hili. Basi Osman anasema hamna wasiwasi, huwa yani wenyewe bwana, mipango tena kwa mipango tu, wapo wanapanga mipango kabambe hapo, si mambo yao, wanaangalia jinsi gani waanzie, waishie wapi, huu mchoro unaendaendaje. Aha, tunakuja kwa bara bwana yuko anaswali kuswali, kwa sababu huku yeye anamuita Mariam, lakini jina lake ni Halima, ndio jina lake halisi. Basi wanaanza hapo kupiga stori, unaona wanazungumbuka, mbona kama hii kumbukumbu, alafu ndo huyu sasa. Tatizo kumbukumbu kishaanza kumrudia huyu Halima, akirudiwa na kumbukumbu, hali inaanza kuwa mbaya. Unaona, ubongo wake unaanza kuvurugika kutokana na zile dawa anazopewa kila siku, mazito analemewa. Maana huyu mama huyu mama Mongolia huyu kasimama kidete, anataka mwanae aolewe. Unaona, hata inabidi tena apeleke ushuru, hilo nalo tatizo. Sasa Osman Bima aliyo bwana yuko ndani mle anajifanya kalala anaumwa, lakini hapana, kashapata nafuu, ila ana mpango mmoja, anataka kutoroka, kuuliza ukweli kuhusu yeye, maka kuna vitu anakumbuka kumbuka na zile dawa, yani haelewi elewi. Alafu na kina Bara nao vile vile huko nao wanapanga, wanataka kwenda kwa yule yule sister kule kule kwa masista kule kwa Wabezantini huko kwa Sofia, wakaulize kuhusu yule sister wampe.